Taarifa gani tena?
Queen, kuna watu wamekuwa wachawi na inavyoonyesha ni dhahiri kuwa kuna mbibi ndo anaingiza kwenye chama cha uchawi.
Mkuu, nakusikiliza.
Mwelekeze kijana.
Neema, katuletee mazunda.
Sawa mkuu.
Kisasi. Watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi, watu wananuniana kisasi, watu wanauana kisasi, watu wanachinjana kisasi, watu wanachuniana kisasi, kisa. Unamtendea mtu mabaya, unajiona kwamba uko sawa, unawanyanyasa, unawaumiza.
Mimi ningependa wangetokea vijana waende kumuua huyo bibi.
Kuua tena? Shoga yangu, wewe unamwamini Mungu, umeniambia tuingie kwenye Mungu. Tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ameandika wapi masuala ya kuua? Eh?
Lakini haiko poa hii.
Unachoniambia Rehema kinatokea hapa kinaingilia huku. Yaani sikuelewi kabisa. Shoga yangu, yaani mimi kichwa changu kina mambo kibao, yani yamejaa hivi. La kwanza ni huyo mwanaume anavyonichanganya. La pili ni hayo masuala ya kwenda kwa waganga na nisitibiwe. La tatu ni kuhusu hayo mambo yako unataka kuniingizia. Ukiyaniingizia kwanza yanatokea huku, yanaingilia huku. Sisikii chochote. Mimi namwaza mwanaume wangu nifanyeje niweze kumteka. Na kwa mganga sitaki kurudi tena. Kwa hiyo usiniingizie mada za hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini wewe sasa hivi unawaza nini kwa huyo mwanaume? Umepanga ufanyaje?
Kuhusu mwanaume wangu nitaangalia njia nyingine, lakini sio za ushirikina tena.
Nina ushauri juu yako. Unaweza ukanisikiliza?
Sawa, ongea.
Unabidi kwa sasa hivi utulie nyumbani. Unabidi ukae nyumbani utulize akili yako, yaani vitu vyako vyote vitulie. Sasa hivi unabidi utulie nyumbani. Inaweza katokea mtu akakutolea posa ukaolewa. Sio kuhangaika na wanaume wa mitaani humu. Uone kama unadhalilika.
Basi shoga yangu, kuna muda unaongea pointi, alafu kuna muda unaongea viutopolo topolo. Sasa hiyo ni point. Mi binti mkubwa, mrembo mzuri, nikae nasubiria posa, posa. Nani wakuja kuposa wewe? Wewe ushaposwa. Kwanza unanichanganya. Acha niondoke.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Mkwema wewe? Samahani dada yangu. Mimi naulizia frame maeneo haya, sijui unaweza nikapata.
Ile maeneo haya dadangu sio rahisi. Unaona huku ulivyo kwanza, haujachangamka. Labda ungeenda huko sehemu ambazo zimechangamka changamka.
Haya sawa dada yangu.
Alafu dadangu, samahani. Pale ofisini kwetu kuna fundi mgeni amekuja, fundi mwenzetu.
Bila shaka.
Sasa juzi kati hivi nilimsikia anaongea kuhusu na masuala ya kwa mganga mganga. Yeye akasemaje? Akasema mimi kwa mganga sijaenda. Ila nasikia wewe kama ulimpeleka kwa mganga.
Mimi? Yaani ninavyokuambia, yalionikuta mimi sitamani hata kidogo anikute. Yaani kuwachukua tena watu kuwapeleka kwa mganga sitamani. Kwa heri, mimi naondoka.
Kwa sasa hivi unaona kama naongea utopolo. Hata mwanzo pia uliona kama naongea utopolo. Lakini wewe huyo huyo ukatoa mguu mosi mguu pili ukaja kunielezea shida yako yalokukuta huko. Hali ya kuwa mara kwanza nilikwambia, na hii mara pili nakwambia tena. Kesho na kesho kutwa utarudi tena.
Hilo la posa hapana. Ngoja niondoke udugu wangu.
Mkuu, nakusikiliza.
Mwelekeze kijana.
Neema, katuletee Mazunda.
Sawa mkuu.
Mkuu, mbona Neema anachelewa kurudi?
Nenda kamwangalie.
Sawa. Mkuu, nimemkuta Neema amejifunika shuka moja na Mazunda.
Heshima yako. Shikamoo.
Marahaba.
Sawa. Sema nini bi mkubwa? Mambo yako unayoyafanya sio mazuri. Afu bi mkubwa, wewe ni mwanga. Sio mwanga tu. Wewe ni mshirikina. Na sio mshirikina tu, wewe ni mchawi. Ni wewe bi mkubwa. Unakosa mambo ya kufanya hadi uje ufanye hayo. Uchawi unakusaidia nini? Eh?
Kijana, Kijana, kila moto unaowaka sio wa kuuchezea, na kila ngoma inayopigwa sio ya kuicheza. Utaangamia. Familia yako italia machozi ya damu na kuweka mikono kichwani. Jiangalie.
Umetuzalilisha. Nenda kafuate nguo zetu.
Sawa mkuu.
Akina mama, kuendana na hali ilivyo kwangu sasa hivi ya kiuchumi, mnaonaje tuende kwenye mikopo? Ile mikopo inaweza kutusaidia tukanyanyuka kiuchumi, kuendana na changamoto za biashara zetu bado zipo katika hali ya chini. Mnasemaje kuhusu hilo?
Jamani, masuala ya mikopo tuachane nayo. Hamuoni hapa kijijini kwetu masuala yanayotokea mauaji, na anayeua ni mtu anaonekana miguu mitupu.
Jamani, mna uhakika na hilo jambo? Huyo mtu mmemuona? Mimi naona tuongelee mambo mengine. Kama hamwezi kuongea habari zingine, mimi bora niondoke zangu.
Mazunda, mbona siku hizi sikuelewi rafiki yangu? Umebadilika sana. Yaani siku hizi wewe umekuwa ni mtu wa kujitenga, huonekani mara kwa mara. Shida nini kwani?
Hapana, sina shida yoyote, ila waga naogopa sana kukaa na walimwengu, na ndani ya vikao waga ndo kunapatikana mijadala ambayo haiko sawa. Yaani ukiona watu wanapenda sana kukaa vikao, basi lazima watu watakaotoka pale, kila mtu atatoka na kitu chake. Umeelewa?
Kwa hiyo mimi kitu ambacho kwenye maisha yangu nakiepuka ni habari ya vikao vikao, na najitenga sana na wanadamu.
Sawa, hao ni binadamu. Binadamu siku zote hawaishiwi maneno. Ni vyema ujiunganishe na wenzio au ujiungamanishe na watu ili hata unapopata shida inakuwa ni mtu ni mwepesi sana kukusaidia. Lakini unapokuwa unajitenga, unakaa hivi, ndio maana sio vizuri.
Unaweza ukawa mshauri mzuri, lakini pia kipindi ambapo unakuja unatoa ushauri wako, inabidi mtu anatakiwa umuangalie yupo kwenye wakati gani. Mimi nimeamua tu nijichagulie kuishi maisha yangu, na kwa ubize wangu ninaokuwa naufanya una maana kubwa sana, kwa sababu naepuka vitu vikubwa. Yaani ukiona mtu anajaribu kujiweka mbali, tafsiri yake hataki kushiriki kwenye mambo tofauti.
Sawa. Alafu hivi vitu vinavyoendelea hapa kijijini wewe unavielewa?
Unaamini sana uchawi?
Si huyo mnyama anayeonekana ambaye anaonekana miguu tu, watu wanakufa, watu wanapotea potea katika mazingira ambayo hata hayaeleweki. Yaani unaweza ukatoka hapa na mtu vizuri, mnaenda shambani au mnaenda kutafuta kuni, ukashangaa mmerudi wawili, mmoja hajaonekana, alafu kiumbe chenyewe hata hakionekani juu. Kinaonekana miguu tu. Hivyo hizi taarifa wewe unazielewa kweli?
Mimi siamini ushirikina.